Mr. Felix, eh? Ndio hizo documents zenyewe?
Ndio hizo documents. Ndio.
Na kifunguo ya gari umeconfirm ndio hiyo?
Ndio hiyo, hata nimeweka kwa mfuko.
Ndio hii ndio meki ya gari?
Hii ndio meki ya gari, ndio hiyo.
So unafeelaje baba?
Nasikia fiti, nimesaidika. Nasikia poa sana.
Unakaje kazi ya Mr. Daktari himself?
Daktari ako sawa. Anasaidia watu.
Madhe wewe?
Mi ni kushukuru tu kwa vile huyu daktari amekuwa akitusaidia. Na nimeshukuru sana vile documents zote zimerudi mikononi mwetu. Na saa hii tu ni kushukuru daktari na hata wewe kukushukuru kwa vile umetusaidia kwa kufuatilia hii mambo yote. Nimefurahia sana.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyaka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula Nini?
Kula. Kula.
Na wewe kula.
Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula. Kula chakula.
Kama si njaa.
Umeshiba?
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure me like, share na msubscribe mazee, natashukuru sana mazee. As usual we never take your support for granted. So muendelee ku like, muendelee ku share na muendelee ku subscribe mazee, natashukuru sana my people. So mnakumbuka daktari alikuwa amewapea kina Bella hapa, mama Bella, Lilian na Mr. Ben pale warning, lakini wakakata kuadhia tu warning. Na unajua sometimes unaweza pea warning watu lakini wakikata kusikia inabidi tu wapewe kiboko. So daktari amepewa kiboko. Mnakumbuka kuna masiri daktari alikuwa ametuambia, alisema zingine atatuambia sahi bado. So wacha tusikie documents gani zimekuja, tujue hawa mama ama wanawake wametuletea nini leo, na kama sizo vitu walikuwa wamesema wataleta, itabidi daktari awape kiboko ile kali na mambo itakuwa sawa. Juliwe liwalo, lazima daktari kazi yake inafanyika, lazima kazi yake ionekane live. So acha tuonge na daktari aongeleshe hawa mama, tuone nini iko hapa, then from hapo tutajua itakuwaje. So daktari, naona kuna documents zimeletwa hapa na sijui ni gani na gani, so takupa hiyo nafasi wewe uziangalie, uzikague, and then from hapo angalie kama ni documents zenyewe legitimate, and then from hapo ndio utatupia go ahead tujue nini inatupata next, ama tujue next tunafanyaje daktari.
Asante. Na Oscario, nimeshukuru sana wamefika hapa, hata kama wamechelewa kidogo wameleta.
Ndio.
Na kufuata maagizo ni kitu mzuri.
Kweli kweli.
Ingekuwa wamenisikiza singewafanyia kenye nimefanya hapa, na sipendi kufanya hivyo.
Kweli.
Mimi napenda nikunje mahali, niongee na mtu anisikize na tuendelee mbele, tusaidiane. Sasa mama atanipea document, nadhani atanieleza kwanza kile amebeba mkononi, ndio nijue ni nini na nini amebeba. Yes.
So utampa daktari hizo documents. Nini na nini ziko hapo?
Hapa nimekuja na title deed na logbook ya gari kwa ndani ya gari na funguo za gari.
Ndio funguo ya gari. So utampa daktari tuone atasemaje kuzihusu.
Daktari.
Kuna ingine kifunguo.
So sijui daktari kama hiyo ndio document yenyewe.
Kijana alikuwa amesema ni logbook na nikiangalia hata imeandikwa jina yake. Yes.
Na hiyo kifunguo ya gari daktari, unaweza toka hiyo kifunguo maybe inaweza kuimewekewa mavitu ndani, jamaa ende na gari yake iko na mazinga ombwe.
Iko safi, kifunguo iko safi na document ziko sawa. Sasa ni yeye akonifahamu, aondoe aangalie. Yes, Felix. Sasa ndio hii. Haya.
Shika ziko sawa daktari. Tunashukuru sana, tuna Felix akiendeleanga kuangalia documents, tunashukuru sana kwa kazi mzuri.
Hiyo, asante pia na asante kwa kunipa kazi, na cha muhimu ni tushike Mungu, twende kanisani tumuombe Mungu tubadilishe tabia. Msichana, mama Felix, yani Mbeni, huyu ni Mbeni na huyu ndanda washike kanisa. Huyo msichana mwenye alikuwa anarekodi video anaweza wacha arudi kanisani. Mama pia wache. Mama wewe ni mzee, hiyo ni tabia mbaya. Kwanza wewe unaingiza mtoto wako kwa hizo vitu, ni tabia mbaya. Kama hawezi enda kanisani akunje, nitaongea na yeye na nimpe counseling kama mtu mzima, tafadhali.
Wacha tuongea tu na yeye saa hii saa hii. Bu Mr. Felix, eh? Ndio hizo documents zenyewe?
Ndio Documents. Ndio hiyo.
Na kifunguo ya gari umeconfirm ndio hiyo?
Ndio hiyo, hata nimeshaweka kwa mfuko.
Ndio hii ndio mekia gari.
Eh, ndio hiyo. Eh, ndio imeweka gari ndio hiyo.
So unafilaje baba?
Nasikia fiti, nimesaidika. Nasikia poa sana.
Unakaje kazi ya Mr. Daktari himself?
Ah, daktari ako sawa. Anasaidia watu.
Mazee wewe?
Mi ni kushukuru tu kwa vile huyu daktari amekuwa akitusaidia na nimeshukuru sana vile documents zote zimerudi mikononi mwetu. Na saa hii tu ni kushukuru daktari na hata wewe kukushukuru kwa vile umetusaidia kwa kufuatilia hii mambo yote. Nimefurahia sana.
Unafilaje Sal?
I feel poa.
Na wewe Maria?
Mi nasikia vizuri sana.
Na Mr. Roba?
Na feel haki. Hao wamepata haki. Huyu amepata haki yake. Na mimi mwenyewe daktari ako hapa atafanya kazi yake. Zile urogi na uchawi niliwekewa nifilisike zaidi zitaondolewa. Ndio anga yangu ing'ae tena. Na nimeshukuru, nakushukuru venye nikutafuta daktari venye amefanya. Na mimi nafurahia sana venye haki imepatikana.
Sasa daktari, umesikia venye Mr. Robert hapo amesema hiyo mambo ya anga yake ama kinga ama nyota, daktari wanahitaji wote pamoja, Sali wote wote, kila mtu hapa.
Wataanza na ule mzee, watakuja wanisalimie mmoja mmoja, niwakinge wote, na nadhani nitakuwa nimemaliza hiyo shughuli.
So tuanze na Mr. Robert.
Tuanze na huyo jamaa kwa hapa.
Sawa.
Unanisalimia mzee.
Asante sana.
Haya, wewe uko sawa, biashara yako inaenda vizuri, kinga iko sawa, na umeshikilia Mungu tafadhali. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, haya, uko sawa.
Nimeshukuru.
Haya, msichana, bibi ya Mbeni, uko sawa, mambo yako uko sawa, nimekinga mtoto, mambo yako itakuwa sana, familia itakuwa mzuri.
Na daktari, kuhusu huyu msichana, kuna mali yake yenye Mr. Ben hapa alikuwa amekwamilia. Ni shida tu ni mwenye anaonizwa makampuni. Ni si kampuni kubwa sana, lakini ni kampuni zimetamba vizuri na zinaweza kimu mtu kimaisha, na huyu Ben amekatalia after babake alikufa. Sasa sijui kama hizo zitarudi, wachange jina irudi kwa familia kina huyo msichana.
Yes, kenye tutafanya ni msichana ataenda, amake sure amenipigia simu, nitadili na Bene. Bene atamrudishia, akikosa kumrudishia atanipigia. Si Bene amona kenye imemfanyikia. Sawa sawa, itakuwa sawa. Aya, asante. Huyu ndio simjui vizuri. Huyu ni dada ya wale, si ndio?
Yeah, anaitwa Sali yule yule. Alikuwa anatuambia masiri kadhaa lakini na uoga.
Haya, haya, asante kwa amekuwa mzuri na amesaidia huyu kijana yetu Felix na mambo yake itakuwa sawa. Sawa sawa. Apate ndoa, apate mume, maisha yake iwe mzuri, maisha yake iwe mzuri. Yes.
Sasa uko single Sali?
Niko single.
Unataka mume?
Eh, nataka.
Kabisa? Utatulia kwa ndoa?
Ehe.
Haya, sawa daktari amesikia.
Pia hiyo apate mtu mzuri, asiwe kama dada zake. Yes, thank you. Mama, uko mzuri? Yes, huyo mama namkinga kwa mambo yote yanafanyika kwa nyumbani na amekuja amesaidia mtoto wake na mambo yake itakuwa sawa. Wacha tumshukuru Mungu kwa ile mbali ametutoa na tumefika hapa. Sawa sawa. Mama uko sawa, mambo yako itakuwa sawa. Thank you. Haya. Huyu ni Felix, huyu ndo jamaa ameniandika kazi hapa. Oscar. Huyu jamaa amepitia mambo mengi. Hata kwanza ni mzuri amekuja hapa. Kuna majambo nataka kuongea kuhusu hao watu kidogo. Sawa sawa. Ila Felix umekingwa. Hata mtu in 10 years ajaribu kukuchokoza itawarundia sawa sawa. Hata wakutafuta hadi lini. Wewe umekinga maisha yako mzee, maisha yako yote iwe sawa. Yes, thank you. Yes.
Sasa Lilian, daktari alikuwa anasema hapo, anakuambia kama unaweza acha hiyo tabia yako ya kujiuza online ya kuuzia wazungu hizo mambo, sijui unaweza mwambiaje kuhusu hiyo mambo, kwa too honest.
Nikiacha nitalishwa na siachi. Ni dhambi.
Yeah.
Si dhambi.
Madhe, unaonaje kuhusu hiyo mambo? Anaweza wacha ama itakuwa ngumu?
Hii siwezi muamulia venye anapaswa kuishi.
Na yeye unaonaje?
Sasa kama kwa saa hiyo ndo job yake anafanya ndo apate mahitaji yake, akiwacha na hana kazi atasaidika aje?
Itakuwa ngumu. Daktari, Umesikia anasema shida ni mapato. Sasa kwanza sasa hivi venye umewanyang'anya hii mambo yao inakuwa ngumu sababu sasa hawana mali ya kukwamilia.
Shida ni laana, hiyo familia iko na laana. Hiyo familia iko na laana. Na wakiendelea hivyo watapotea wote. Sawa sawa. Kama huyu Mbeni. Unaweza muuliza amelala na msichana mara ngapi?
Na msichana mgani?
Huyu Mbeni na huyu umesema ni Lilian. Wamelala pamoja mara ngapi?
Ben alikuwa analala na Lilian.
Ndio huyo. Mbeni umelala na Lilian mara ngapi?
Mlikuwa mnalala na Lilian?
Sasa daktari tuseme kama juu uko na uwezo wa kusema.
Daktari, tuambie tu hizo siri.
Hawa watu wamekuwa wakilala pamoja.
Ben na Lilian?
Yes. Na isitoshe mwenye hii mimba pia amekuwa akilala na msichana.
Daktari, hebu rudia tena.
Ule uko na kijana nimetaja hapa anaitwa Steve Omondi.
Steve Omondi mwenye alipea Bella mimba.
Mwenye mimba ya Bella ashawaipea huyu mimba.
Ashaipea Lilian mimba.
Akaondoa. Sina kwambia ni watu wanaishi karibu pale pale pamoja. Huyu vile alimaliza shule, huyu alikuwa kwa nyumba. Walikuwa wanalala pamoja na huyu. Yes. Kwa hivyo huyu na huyu hata vile tunaongea si juzi si kesho jana wamekuwa wakilala pamoja. Kama nadanganya waulize.
Mr. Ben, before tufungie mkongamano, hiyo ni kweli?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Unalala na Lilian?
Mara mingi sana.
Ah, na ulikuwa ukiniekelea kimimi na ulikuwa sawa nimekurepa Lilian. Ai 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 ai.
Kuna shida. Si bwanako ni bwanangu.
Hey. Ben. Tangu lini?
So unaweza niuliza swali kweli? Hata hufai kuniuliza. Unajua nimenifanyia.
Tangu lini? Lili. Ma'am, unajua hizi story?
Sijui hata nasisikia hapa.
Hey.
Sasa una act surprised kwa nini?
Anajuanga.
Ajuangi lakini mbona ana act surprised?
Unalala aje na bwanangu?
Si bwanako ni si wa sister, bwanako ni bwanangu ama?
Kabisa kabisa Lili.
Kwanza acha nikwambie. Unanisikiza? Ni mtamu hata kuliko.
Unaweza Kuongea mbele yetu.
Imebidi niongee ukweli. Leo nimeongea ukweli mimi.
Si hasira juu umejua mtoto sio wako.
Sasa niko sawa naongea ukweli.
Na si upime mambo ya kuongelelea mbele yetu.
Kupima nini? Ni mtamu kumuliko. Si ndio hapo.
Kwa hivyo mnapendana?
Nishakwambia maswali mengine achana nayo.
Lili, unampenda?
Napenda, si ni bwanako. Mimi sipendi bwanako. Nampenda.
Na unalala na yeye ya nini?
Na mbona mnalala naye?
Shida iko.
Unalala na mtu aje kama umpendi?
Na huyo Steve mwenye alipea Bella mimba pia ulikuwa unalala naye jirani.
Mimi sijui wanaongelelea nini Steve, sijui sielewi.
Wote na makumbusho. Nasema ule mimba ulitoa ya huyo jamaa Steve Omondi. Ulitoa mami.
Ilitoka peke yake, sio ulitoa?
Miscarriage, normal miscarriage.
Ilikuwa ya nani hiyo mimba?
Si lazima mjue. My life.
Watikali.
Ndio daktari.
Nakuambia hawa ni dangerous. Hii familia hii. Zingine hata ningetaka kutoa ingekuwa mbaya. Sawa sawa. Kwa hivyo huyu na huyu wameshiriki ngono kwa muda mrefu.
Ben na Lilian.
Ndio. Huyu ameshiriki ngono na ule Steve. Na Steve pia amelala na huyu.
Na Lilian.
Hiyo ni familia gani?
Ni mzunguko tu.
Ni mzunguko. Mama nitampa heshima yake, sitaki kuondoa vitu zingine hapa.
Wewe daktari, mambo ilikuwa imeisha, sasa umeitoa wapi hiyo?
Mimi Nasema yenye nasema ni mami.
Tulikuwa tumemaliza.
Sawa sawa. Oscario.
Ndio daktari.
Kile naweza waambia. Sawa sawa.
Ndio.
Muangalie hii njia mnaishi. Kuna magonjwa, kuna vitu mingi. Sawa sawa. Tusaidiane. Na kama mnataka usaidizi, niko hapa, mnaweza pigia Oscario awaelekeze. Tafadhali. Inaweza kuwa ni laana na wasumbua, ama mnafanya kupenda kwenyu.
Sawa sawa. Kwa hivyo mnaweza kuja nyumbani tuongee kama watu wazima. Sawa sawa. Yes. Na nikirudi kwa Felix. Felix nadhani amepata kenye anataka. Kama kuna jambo lingine ataniambia. Na kama usikaje kuna jambo lingine pia utaniambia. Yes.
Kenye iko daktari ni huyu Mr. Robert anasema alipata huyu Bella akiuza hizo ma sausages na smoky. Unajua lazima yote tuongelee, sababu alikuja hapa akitaka usaidizi moja ama nyingine. Na sasa sijui kama unaweza solicit Bella ama ipate venye wanaweza elewana, hata kama ataanza kupewa pesa yake kidogo kidogo, sababu unaelewa yeye alikuja alitaka usaidizi kwa njia nyingine daktari. Na hata unajua kidogo amenyonywa sana.
Ninaona hata vile nimeongoza mikono nimeona wanapitia mengi. Na kile naweza ambia Bella, kile chote alichukua kwenye huyo mwanaume amrudishie kabla hajafika kwangu. Juu wakati atafika kwangu aniletee ripoti na aniachie hiyo kazi, itakuwa kesi nyingine. Kwa hivyo kijana akae na Bella, wakae chini waongee, ikishindikana anipigie simu. Tayari niko na information ya msichana, mimi nitampiga kiboko, lakini haki yake atapata. Yes. Yes.
So I think utakaa na Mr. Robert pale chini muagree, hata kama utampea kidogo, so hata kama utalipwa kidogo kidogo, si ndio?
Okay, inaelewa, lakini mimi anga yangu iking'aa, sasa sitaki mambo mengi kwa sababu nimeteseka kwa kupita kwa mkono ya hii familia. Na venye sasa suluhisho imekuja, haki ikapatikana. Ni bora tu anga yangu ikishang'aa. Mimi ni mtu wa kufanya bidii. Tarudi kazi yangu itarudi, nisifilisike tena. Hata kama nikukaa chini na kuongea na yeye, hiyo ni kwa hiari yake. Ya kwa sababu ni maisha yangu ndio inamata saa hii. Sasa
So kenye muhimu sana kwako ni nyota ifunguke, biashara zitafunguka, hata utakuwa na shughuli na pesa yenye ulimsaidia nayo.
Sasa hiyo nimesema ni kwa hiari yake. Ataona the best thing ya kunifanyia. Lakini mimi kenye ni kubwa kwangu ni kuangalia kazi yangu imerudi, kila kitu imerudi venye ilikuwa. Lakini yeye ni kwa uamuzi yake, kwa sababu ni familia yenye iko na historia ndefu na hadithi isiyoeleweka sana. Sasa hapo ndio naweza ikomesha hivyo. Naam.
Daktari, umesikia?
Hiyo nadhani tumemaliza. Asanteni. Na asante Felix, natumai Felix ameridhika. Na Mungu awalinde.
Kuna kitu kingine ungependa kuambia daktari mtu yote?
Mimi nimeridhika, nashukuru tu daktari. Sina kitu kingine ya kusema. Nimeshapata kila kitu yangu.
Na nyinyi?
Tuko sawa.
Mko sawa.
Wacha tuachie hapo. Mungu akulinde, Mungu awalinde. Hata kama umefanya makosa wewe na Mungu. Na asanteni kwa kuniita. Haya, thank you.
Kuna kitu yote daktari itakupigia simu shughulikia hawa watu hata kama wako mbali.
Ama nashinda Felix.
Usiona hawashikiki.
Felix akiwa anashinda na hao watu wanipigie simu, si lazima
Namba nilishampea.
Haya, sawa sawa, thank you. Haya, thank you.
Sawa, asante daktari.
Haya, thank you.